Asante, naitwa Fatma Saidi Kauga, ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa shirika linaloitwa Doyen, shirika lisilo la kiserikali ambalo limejikita zaidi katika kutengeneza kizazi kijacho cha wanawake viongozi nchini Tanzania. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kwenye mahafali ya kwanza ya programu yetu inaitwa Niongoze Fellowship, ambayo imekuwa ikitoa mafunzo ya uongozi ya mwaka mzima kwa mabinti hawa ambao ni viongozi wa vyuo vikuu. Hawa mabinti ni viongozi kama vile marais katika serikali za wanafunzi, mawaziri na wawakilishi wenzao madarasani. Tuliwachukua na kuwaweka ndani ya mwaka mzima tukiwapa mafunzo haya. Leo wanahitimu. Mabinti hawa wanatoka katika vyuo vikuu 9 nchini. Mabinti hawa ni 9 wanatoka katika vyuo vikuu 8 nchini Tanzania. Tuna furaha sana kuwepo hapa, lakini pia tumepata udhamini wa kuweza ku run hii program tena kwa second cohort kutoka katika Embassy ya Netherlands, na tunashukuru kwa support yao. Hivyo pia leo tulikuwa tuna launch maombi ya pili ya program hii. Kwa hiyo pia tunawaalika watu wote waweze kutufuatilia kwenye mitandao kuweza kujua ni namna gani wanaweza waka apply kwa ajili ya kuweza kujumuika kwenye sehemu ya pili ya mafunzo haya.
Baada ya majadiliano, mjadala unaoendelea huko ndani, nini matarajio yako au nini matarajio ya taasisi yako kwa vijana na kwa Watanzania?
Tunatarajia kuweza kufanya mafunzo haya zaidi kwa awamu ya pili, kwa maana ya cohort ya pili ambayo tumelaunch leo itachukua mabinti 15 kutoka Tanzania nzima, lakini tunategemea kwamba tutapokea maombi mengi zaidi kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia tunategemea kupata ushirikiano kutoka kwa serikali na taasisi binafsi kuweza kuhakikisha tunafanya hizi program. Tunawashukuru ambao wameshajitokeza kushirikiana na sisi, lakini bado milango yetu iko wazi kuweza kuwakaribisha wengine kufanya hivyo. Shirika tunaamini kwamba uongozi hauna jinsia na uongozi upo katika nyanja mbalimbali. Tunaamini uongozi binafsi, uongozi katika makundi na uongozi katika community. Na tunajaribu kuwajengea uwezo mabinti hawa ili waweze kutambua aina hizo mbalimbali za uongozi, ili waweze kuwa viongozi aidha kwenye masuala ya kijamii kwa maana ya social, au wawe viongozi kwenye masuala ya siasa, au wawe viongozi katika masuala ya uchumi. Kwa hiyo tunategemea kuona mabinti wengi wanakuja kuingia kwenye boardrooms, wanamiliki biashara mbalimbali na wanajikwamua kiuchumi ili kuweza kuzikomboa jamii zetu kutokana na umaskini uliopo.
Kwa jina naitwa Rosalind Moria, ni mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano Vodacom Tanzania. Leo hii nimealikwa hapa kushuhudia watoto wa kike ambao wako kati ya miaka 17 na 25 wakigraduate program inaitwa Niongoze kupitia taasisi ya Doyen. Na kwa kweli nimeguswa sana na habari na story ambazo vijana hawa wadogo wameweza kushare na sisi, kuongelea namna gani hii program ya mwaka mzima imewasaidia kuwatoa katika nafasi ya matamanio ya kuwa viongozi katika taifa la kesho. Wameongea habari nyingi kuhusiana na matamanio yao ya baadaye ya kuwa viongozi wa taifa letu, na pale ambapo waliona kulikuwa na maeneo ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu ili waweze kuwa viongozi bora, basi wameweza kupata mafundisho kupitia program ya Niongoze, na wao ni wa kwanza kabisa kuhitimu. Kama mwanamke au kama kiongozi mwenye nafasi, maana naamini kila mmoja wetu ana nafasi katika uongozi, nafasi pale ambapo yupo, nimewapa pongezi kubwa sana vijana hawa kwa vile kwa kweli wameonyesha uthubutu, lakini pia wamechukua step, wameenda wakaanzisha na taasisi zao, jambo ambalo kwa kweli hata mimi nimehamasika nalo sana. Wameanzisha taasisi zao na wamejiingiza katika maeneo ya kuwezesha jamii katika maeneo tofauti tofauti. Kuna maeneo ya mazingira ambayo vijana hawa wameweza kwenda kuyagusa, kuna maeneo ya elimu ya watoto ambayo wameweza kuyagusa, kuna maeneo ya afya, maeneo ya teknolojia, maeneo ni mengi sana. Kwa hiyo vijana wetu wa sasa kwa kweli wanahamasisha kwa uthubutu wao, lakini pia kwa Doyen Foundation, Doyen Organization na taasisi nyingine ambazo zimeweza kuwasupport Doyen kuweza kuona kwamba kuna nafasi ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike kuwa kiongozi bora zaidi huko mbele aendako. Napenda kuwasihi wengi ambao wanaguswa na eneo hili kuweza kuendelea kusupport taasisi kama hizi, kwa vile kweli kuna gap kubwa katika uongozi pale ambapo wanawake wana nafasi ya kwenda, lakini wanakuwa either hawana uwezo wa kitaaluma au uwezo au uthubutu saa nyingine. Kwa hiyo kwa taasisi kama hizi kama Doyen ziweze kuungwa mkono ili tuweze kuwafikia watoto wa kike wengi zaidi waweze kuwa na nafasi yao, kuchukua nafasi yao ambao wanahitaji kuchukua katika community yetu ya Tanzania. Tuendelee kusogeza gurudumu letu la kujenga taifa mbele zaidi.
Naitwa Barbara John Mlata, Ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia, nachukua shahada ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia na ni graduate wa Niongoze Fellowship 2021 2022. Mimi kama graduate naweza kusema kwamba mafunzo haya yamenisaidia katika nyanza mbalimbali za uongozi. Yamenisaidia kuwa kiongozi mimi kama mtu binafsi, mimi kiongozi wa community na kiongozi wa uchumi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo haya yamenisaidia kuniwezesha, kunipa skills, kunicoach katika mambo mbalimbali, katika kumake decisions, katika kusaidia wengine na pia katika kutengeneza programs au intervention ambazo zitasaidia kuleta maendeleo katika jamii ninayoishi.
Subiri uletewe mume uolewe, maisha yaendelee hivyo tu, right? Wrong. Kuwa mwanamke ni kazi ngumu. Ni ngumu kama ugumu wa maisha. Ni ngumu kama kupasua miamba bila baruti. Ni kama tukuvuta tani 9 na una kilo 6. Ni kuliamuru jua lirudi madaraja 10 nyuma, si unajua inahitaji muujiza. Kuwa mwanamke ni kusimama wakati dunia inaanguka, ni kukimbia wakati ndio kwanza unaanza kutambaa. Kuwa mwanamke ni kufuta machozi na kutabasamu. Mwanamke maana yake ni kuolewa na ukoo wakati umeolewa na mtu mmoja, ni kuwalisha watu wa nyumbani mwako chakula na hauna kazi, kazi uliokatazwa kufanya tokea mwanzo. Mwanamke maana yake ni kupigwa kama anavyopigwa mbwa mwizi, mwizi aliyeiba ndoto zako, mwizi aliyekaa ndani mwako, mwizi uliyemleta ndani akaiba mume wako. Ngumu zaidi ya 18. Kuwa mwanamke ni kuambiwa shh, usilie, ya ndani hayasemi. What? Kwa hiyo ni sawa kwa walionipiga gonge cheers na kupewa tuzo kama ya Oscar iandikwe umemfundisha adabu. Mwanamke maana yake ni kuwakilisha familia kwenye misiba na harusi, na ukifika upike. Mwanamke maana yake ni kukosa raha kwenye siku zako, zaidi sana ni kuchanganyikiwa pale unapozikosa siku hizo na unajua fika hujaolewa, elewa wewe ni mwanafunzi, tulia shuleni usome. Mwanamke maana yake ni kulazimishwa kuolewa, maana mzazi kasema mwanamke yake ndoa. Kuwa mwanamke ni kutoridhishwa kwenye Si mwanamke ni kuwepo kwa ajili ya kila mtu. Yes, kwa kila mmoja unayemwona na asiwepo hata mmoja kwa ajili yako. Mwanamke ni kujenga au kubomoa nyumba na isiwepo hata kumbukumbu lake. Mwanamke ni kulala wa mwisho na kuamka wa kwanza, ni kuwepo nyumbani na kazini na dukani na sokoni na ofisini kwa mumeo na ukweni kwako kwa wakati mmoja. Mwanamke ni kutengeneza njia ambayo magigi na migiri zimemea kuhakikisha ufikie malengo yako. Mwanamke ni kushika jembe na kupalilia pale utapopita, watapita na wengine. Mwanamke ni kifaru, vifaru kama vifaru vya vita isi. Unaniona dhaifu kwa jinsi nilivyo, kwa singe moja tu nimeanguka. Well, try me. Try this me. Try right now. Inawezekana kwa ndoto lako moja nikalia machozi kama yote kwa maudhi na dharau na vikwazo, nikaanguka hata mavumbini, nikiinuka. Trust me, nina nguvu ya kupita katikati ya gharika ya moto kaniona upande wa pili. I am strong as that. Unaona sasa, kuwa mwanamke ni kazi ngumu isiyowezekana, lakini kwangu ni rahisi kwa sababu nina nguvu ya malkia.